Hali imekuwa shwari tu licha ya wito wa maandamano ya siku ya tatu kutoka kwa muungano wa Azimio. Biashara zilirejelea hali ya kawaida mjini Thika na hata maeneo ya karibu. Katika soko la Moi, wafanyabiashara wamekashifu maandamano kwani yanasitisha shughuli nyingi pamoja na kuathiri biashara, wengi wakieleza kuwa imekuwa vigumu kusafirisha bidhaa kutoka au hata kuelekea Nairobi. Hii ni kufuatia maandamano hayo. Baadhi ya wafanyabiashara sasa wanataka kusitishwa kwa maandamano na kuwepo kwa mazungumzo.
Kwa hapa mji wa Thika kwenye hata we ukiangalia watu wangali tu wanaendelea na biashara zao kama kawaida. Mambo ya maandamano pande ya Thika, hata town ikiingia hapa na ni, tuko saa hizi Moi Market, ukiangalia kila mtu ako na shughuli zake za kufanya biashara yake. Wale wanapanga hizo maandamano tunaomba waikomeshe kabisa, ndivyo watu hata wale wako Nairobi ama wako wapi waweze kukomesha hizo maandamano zote, ndivyo kila mmoja wetu ama wakaaji, wafanyikazi wote wafanye kazi bila wasiwasi.
Huku Thika hakuna shida yoyote. Juu kutoka hapa tunaenda sisi tunasafiri salama from Thika to Murang'a kuko salama.
Tusitumie njia ya maandamano sana juu si Wakenya hatujui kuandamana. Maandamano ya Wakenya inakuwaga ni wizi, vurugu na nini. Hawa wakubwa wetu, viongozi wetu wajaribu kuangalia njia yenye inafaa ku raise issues zenye wanaona ziko, badala ya kupitia hii njia ya maandamano juu inaingiliwa sana na wakora, wahuni, wezi, na dakika ya mwisho ekonomi yetu inarudi chini. Hali hapa Thika, ukizunguka Thika yote, biashara zinaendelea kama kawaida. Hata uchukuzi, transport, kila kitu iko sawa. Hata ukienda ofisi zote, hata shule watoto wanaenda kama kawaida. Hapa Thika sidhani kuna kitu imesimama.